Kitabu hichi cha Ufunuo sura ile ya 6 mstari ule wa 8. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 8, maandiko yanasema kwamba nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu kijivu, na yeye ampandaye na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Maandiko yanazungumza kwamba nikaona farasi wa kijivu, naye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu. Sasa maandiko yanazungumza kwa habari ya mauti ya kuzimu kwamba katika dunia hii tuliyopo tupo katika kipindi cha farasi wa kijivu kijivu. Ina maana kwamba katika dunia hii tuliyopo tupo katika nyakati za mauti na kuzimu. Maandiko yanasema kwamba wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Na tunaona kwamba upanga upo, njaa ipo. Sasa kwa nini nazungumza haya maswala? Ili kwamba wewe uliopo katika dunia una nafasi ya kusimama. Maana maandiko yanasema kwamba Yesu mwana wa Adamu alidhihirishwa ili aje kumharibu mwenye nguvu za mauti, yaani Ibilisi, ili kuacha huru waliopo chini ya hizo nguvu za mauti.